Katibu wa COTU Francis Atwoli amekashifu vikali serikali za kaunti za Nairobi na Mombasa kutokana na kero ya taka na mazingira duni katika miji hiyo. Akizungumza katika kongamano la kibiashara la ukanda wa Afrika Mashariki lililofanyika jijini Kisumu, Atwoli alisema mojawapo ya sababu za wawekezaji kuhama nchini ni kutokana na ukosefu wa miundombinu kama vile mabomba ya maji taka na sehemu za kukusanya taka, hali iliyochangia uvundo katika miji hiyo. Miji ya Mombasa na Nairobi ilikumbwa na mafuriko ya ghafla hivi punde kutokana na ukosefu wa mabomba ya maji taka.
That is, Nairobi is the dirtiest city in East Africa now, currently as I'm talking. And these two cities, Mombasa and Nairobi, is led by young people. This is when you tell me about young people, oh, we want young people. Hopeless. Unbelievable. Unbelievable. The city like Nairobi where I was born, if you look at it, it's unbelievable. And these people are on planes always going to Europe. I don't know what they see in small cities outside there. And you come at your place, you are going to your house, there is a heap of garbage, and nobody's talking. And people are paying rates, including me. People are paying taxes.